Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, bado tupo hapa na hivi ninavyozungumza sasa hizi tumefika katika sehemu ambapo alikuwa akifanyia kazi marehemu ama mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Bwana Ruge Mutahaba hapa CMG, penyewe ni Clouds Media Group. Tuko pande hizi za Mikocheni na kuweza kuhakikisha tunakuletea matukio yote. Jina langu naitwa Maurice Mang'ona na hii ni Masanja TV. Kama unavyoweza kuona, umati ni mkubwa sana, watu ni wengi na kimsingi wengi wapo kwa ajili ya kuweza kuja kuonyesha heshima na upendo kwa mtu huyu ambaye alionyesha upendo na alijitoa kwa namna moja ama nyingine kuweza kusaidia na kuinua vijana kwa namna nyingine. Amefanya vitu vikubwa sana, watu wanategemea mambo makubwa kutoka kwake na waliyategemea sana. Na zaidi ya yote ni kwamba maisha yake aliyasogeza sana kwa jamii, na jamii ndio hii ambayo kimsingi imekuja kuonyesha ni namna gani wao wako vizuri kuweza kuhakikisha wanamsindikiza bwana wao ama huyu mtu ambaye alikuwa akiwasupport kwa namna moja ama nyingine. Maurice Mwangondo kutoka Masanja TV, endelea kwa nasi na sitakupa update zote moja kwa moja kutokea hapa Mikocheni, na badala yake tutakwenda moja kwa moja na kuweza kuhakikisha basi unapata vitu vingine na taarifa zote muhimu kutokea hapa hapa Mikocheni. Kimsingi msiba huu umegusa watu wengi sana. Labda ningepiga story na watu baadhi hapa kuweza kuzungumza. Mzee, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani wewe?
Bwana, mimi naitwa John Pancho.
John Ruge amekugusa vipi wewe kama kijana?
Da, bwana Ruge mimi amenigusa sana kama kijana kwa sababu ni mmoja ya mchango katika vijana ujue. Kama unavyoona alitengeneza kituo cha watoto yatima, kinaendelezwa kama hivyo. Ndio hivyo ametutoka, inabidi da tuna huzuni sana Tanzania nzima, sio kweli, sio siri.
Kitu gani kinakufanya umkumbuke ama kuweza kumwenzi kwa siku hii ya leo?
Da, mimi fadhila zake ametunza sana vijana katika muziki, tasnia ya muziki ametunza sana vijana, ameongoza sana. Ndio hivyo inabidi nimkumbuke kwa swala kama hilo.
Maisha yake yamekuwa ni funzo kwa vijana wengi. Je, na wewe umejipanga kuweza kuhakikisha unasaidia vijana wenzako?
Mimi nimejipanga kama hivyo kwa sababu msemo wake alisema ni vibaya kwa kijana kukata tamaa. Kwa hiyo vijana tusikate tamaa, tutafika, tutakuwa kama yeye Boss Ruge. Alapi.
Pole kwa msiba mzee. Poa.
Asante sana.
Anyway, bado naendelea kukupatia matangazo moja kwa moja na nazidi kupiga story na watu tofauti tofauti. By the way, kama unavyozidi kuona hapa, watu ni wengi kweli kweli, nyomi la watu ni kubwa. Watu wamezidi kuwa wengi hapa, na hivi ninavyozungumza natafuta namna ya kuweza kutafuta mtu wa kuweza kuzungumza naye. Niko na bro hapa. Mzee, habari yako?
Salama, habari ya saizi.
Kitu gani kinakufanya uwepo hapa na unajua leo ni siku kubwa? Wewe kama wewe, Ruge amekugusa vipi maisha yako kwa namna moja ama nyingine?
Kwa upande mwingine nasema Ruge amenigusa sana maisha yangu kwa sababu ni mtu ambaye ana motivate vijana, na jinsi gani ya kwamba ameondoka ni kwamba tumeachiwa pengo kubwa sana, kwa sababu alikuwa ana organize vijana, anatupa motivation. Kwanza kitu kimoja ambacho ninakiamini kwake alikuwa neno kukata tamaa lilikuwa halipo. Anawapa vijana fursa, tunasonga mbele kama hivyo. Na sisi vijana chipukizi tulikuwa tunaamini kwamba kuna sehemu ambayo tutainuka kiasi kwamba tutajenga maisha yetu ya baadaye, lakini ndio hivyo Mungu ameamua amemchukua Boss Ruge, lakini tunaamini kwamba yale ambayo ameacha mazuri tutayajenga na tutaimarisha ushikamano kwa vijana. Kwa hiyo mimi nimeguswa sana na nimeumia sana. Na
Umemwenzi vipi? Unamwenzi vipi Ruge baada ya kutoweka duniani kwa sasa, maisha bado yanaendelea. Wewe utamwenzi vipi Ruge?
mimi kwa kumwenzi ni kwamba nitachukua yale yote mazuri ambayo alikuwa anatuhusia vijana kwenye vyuo mbalimbali na kwenye jamii mbalimbali, kwa vyombo vya habari, nitaenzi yote, nitayashika ili niweze kujikwamua na kuwasaidia wengine vijana ambao watazidi kuchipuka. Nitamwenzi sana kwa kweli, matendo na yote aliyokuwa anayafanya nitamwenzi sana.
Okay, sawa. Huyo ni Dogo Janja akiwa amepanda juu pale kuweza kuangalia namna gani anaweza kuingia ndani kama unavyozidi kuona. Kwa hiyo Dogo Janja alitamani kupanda juu ya geti kwa sababu geti la hapa limefungwa kuweza kuzuia watu. Watu ni wengi. Naweza nikafananisha msiba huu na moja kati ya misiba mikubwa leo kutokea Tanzania tukilinganisha na ule wa Mwalimu Nyerere, lakini sana ule wa Steven Kanumba. Kwa hiyo ni msiba ambao umegusa watu wengi sana kwa kila namna. Niko na dada yangu hapa. Dada, habari yako?
Safi.
Msiba wa Ruge umegusa vipi maisha yako kwa namna moja ama nyingine?
Kiukweli umenigusa sana, naumia sana.
Kitu gani umejifunza kutokea kwake tokea enzi za uhai wake?
Nimejifunza vitu vingi kipindi alivyosaidia watu.
Kulikuwa na kampeni ya ile kataa kuwa kaa. Je, wewe ulikataa kuwa kaa?
Hapana.
Ina maana uweze kusaidia mwingine.
Naweza kusaidia mtu mwingine.
Unamwenzi vipi Ruge?
Nitamkumbuka sana.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante.
Pole. Okay, Maurice Mwangonda bado naendelea kupa updates kutokea hapa Clouds Media Group, ofisini kwao kabisa. Endelea kuwa nasi na mimi nitakupa updates zote moja kwa moja kutokea hapa hapa Masanja Television.
Masanja Television, we do gospel.